Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba klabu ya Al Ittihad ya Libya imeweka kiasi cha shilingi bilioni 1 kuhitaji saini ya kiungo wa Simba Fabrice Ngoma, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba wanataka kukamilisha uhamisho huo haraka iwezekanavyo kabla dirisha la usajili la nchini Libya halijafungwa, na mkataba wa Ngoma na Simba unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado watu wanachuana vikali. Al Ittihad wameweka ofa yao ya mwisho, lakini pia klabu ya Simba bado wameonyesha msimamo kwamba hawatamuuza Fabrice Ngoma kwenye dirisha hili ile kwa kipindi hiki. Kama ni kufikiria kumuuza Fabrice Ngoma basi itakuwa ni mwishoni mwa msimu huu, lakini kwa namna ambavyo mazingira yalivyo kwa pande zote mbili, huenda Fabrice Ngoma akaondoka kwenye klabu ya Simba na akaenda kujiunga na Al Ittihad muda wote kuanzia hivi sasa, ingawa bado Simba wao wamebaki na msimamo wao kwamba hawamuuzi Fabrice Ngoma kwa kipindi hiki. Ngoma ni mchezaji ambaye amejiunga na Simba akitokea Al Hilal Omdurman ya Sudan, na tangu amejiunga na klabu ya Simba kwenye msimu wake wa kwanza hakuwa na kiwango bora sana, na hata mwishoni mwa msimu ni miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa kuuzwa na klabu ya Simba, lakini Simba waliamua kubaki naye na wakaendelea kuwa naye mpaka hivi sasa. Lakini kwa performance bora ambayo ameionyesha chini ya Fadlu David, Waarabu kutoka Libya wameonesha nia ya dhati kabisa ya kuhitaji saini yake, na kwa namna mazingira yalivyo mpaka hivi sasa kuna uwezekano mkubwa zaidi wakafanikiwa kunasa saini yake. Lakini kwa mtazamo wangu, ningekuwa kiongozi wa Simba kwa sasa ningeamua wamuuze. Yaani ningekuwa kiongozi wa Simba sasa hivi ningeamua tu wamuuze Ngoma kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari umri umeenda, lakini pia ukiangalia pesa ambayo amewekwa zaidi ya bilioni 1 ni pesa nyingi sana. Ni pesa ambayo wanaweza kuichukua na kutafuta mchezaji mwingine ambaye ni mzuri zaidi. So kwa mazingira jinsi yalivyo, bado Simba wana nafasi ya kumbakisha, lakini kwa pesa ambayo imewekwa na umri wa Ngoma, ingekuwa mimi ni kiongozi wa Simba ningeamua kumuuza ili maisha mengine yaendelee, nitafute kiungo mwingine mzuri zaidi, kwa sababu pia hata nafasi ambayo anacheza Ngoma wapo baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Yupo Mzamiru Yassin anaweza kucheza kwenye hilo eneo, yupo Debora Mapambo Fernandez anaweza pia kucheza kwenye hilo eneo, na wachezaji wengine wengi ambao wana uwezo mzuri. So kazi imebakia kwa Simba, lakini mpaka hivi sasa bado mchuano unaendelea kati ya Simba na Al Ittihad. Nani ambaye atakuja kuwini hii vita? Tusubiri tuone. Simba wanaweza kuwini kwa sababu wana mkataba na Ngoma, lakini pia inaweza kwamba kwa maslahi binafsi ambayo Fabrice Ngoma amewekewa na Al Ittihad, bado kwake inaonekana ni ngumu kukataa dili hilo. Tusubiri tuone nani ambaye ataweza kuibuka kidedea kwenye hili swala, lakini Fabrice Ngoma muda wote kuanzia sasa anaweza akaondoka kwenye klabu ya Simba.